Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ama unakwenda kukualika katika kipindi chetu kwenda kuangazia kunako trending ambazo zimechukua hatamu sana nchini, lakini pia linalohusiana na yule pasta au mchungaji ambaye yeye amejaribu kueleza kwamba akafanya muujiza ambao akajaza gesi na wakatumia kwa mujibu wa siku 14 kwa maana ya wiki mbili. Sasa naye hapa Sheikh Mbogo na atakuja kueleza vizuri kwa kina, kwa uchambuzi uliofasaha kabisa. Lengo kubwa ni kutaka kuzindua umma na jamii ya Kiislamu, lakini pia na watu wote kwa ujumla waliopo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda zetu tukaangazie kunako sakata moja ambalo limechukua sura pana zaidi katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kiwemo tutazama kunako swala zima la miujiza. Je, ipo nyakati hizi baada ya manabii na mitume? Lakini pia kutazama swala zima linalohusisha kuolewa kwa binti mwenye umri mdogo, lakini pia kwenda kuangalia je, ni kwa namna gani ambavyo jamii ya sasa ilivyoweza kukumbwa je na mchungaji huyu akidai kwamba anayetaka kuzungumza naye kwanza aweze kujielezea, anaishi, anakaa katika nyumba ya kupanga au nyumba yake binafsi, anatumia usafiri gani, lakini pia na ujumla wa maisha yake mazima yaweze kufahamika ili aweze kufanya naye mjadala. Yote haya utayapata hapa, nikusihi tu usibanduke. Naam, Sheikh Mbogo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Bwana, karibu sana katika studio zetu za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na ni furaha yangu kuona tupo hapa, na lengo la kuwepo hapa ni kujadili kunako trending ambazo zinazoendelea katika nchi yetu, na bahati zetu sisi hapa jambo la Tanzania haliwi dogo, hasa linaposhikwa na media za Tanzania.
Naam. Naam.
Kuna ndugu yetu huyu mchungaji yeye amezua gumzo na jambo jipya ambalo kuja nalo akidai kwamba yeye amefanya muujiza na muujiza wenyewe ni wa kupulizia mtungi wa gesi ambao haukuwa na gesi ukajaa na ukatumika. Hili suala kwanza katufaa tuanzie hapa. Je, tunafahamu miujiza inafanywa na manabii na mitume, lakini yeye kadai kwamba kafanya muujiza. Je, miujiza bado inaendelea katika zama za sasa au muujiza tayari imekwisha koma baada tu ya mitume na manabii kuwa wamekwisha malizika?
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo kwanza nimebahatika kufika katika studio kubwa ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mtaalamu huyu mwanachuoni miongoni mwa wanachuoni tegemezi katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya hapa. Kwanza nashukuru hilo, pia kupata baraka ya dua ya Shekhe wakati nimefika hapa. Katika maswali uliouliza, hili jambo ni kweli na lina trend katika mitandao na tumeona. Na kuhusu swala la miujiza, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ukisoma katika Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya ma mithlu amana alayhi al-bashar wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum taba'an yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema there was no prophet but was given miracle because of its people had security or had belief.
Sallallahu alayhi wasallam.
But the only what I have been given is the only inspiration which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection. Mtume swalla salam anasema hakuna nabii miongoni mwa nabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwapa miujiza. Kwa miujiza hiyo ili wale wafuasi waweze kuamini kwamba huu muujiza, huyu si mtu wa kawaida. Lakini Mtume swalla salam anasema the only miracle which I have been given is the revelation or the inspiration, kwamba lakini mimi muujiza pekee niliopewa ni wahai auhahu Allahu ilayya, kwamba ni ule wahai ambao Mwenyezi Mungu amenifunulia. Fa arju an akuna aktharahum tabaan yawm alqiyama, kwamba Mtume swalla salam anasema mimi natarajia kwamba siku ya kiyama nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yoyote.
Kwa hiyo Mtume swalla sallam anasema kwanza muujiza mkubwa sana ni Qur'an, kwa sababu manabii waliotangulia walipewa miujiza, lakini ilikuwa temporary, kwamba ile ni ile ya kuonekana tu na kupita. Kwamba miujiza ambao walifanya kina Musa kuipiga fimbo katika bahari ikagawanyika. Unaona, tumeona miujiza mbalimbali. Nabii Isa alayhi salatu wasalamu aliwaponya wenye mbalanga na baadhi ya wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni matukio ambayo hatujaonyeshwa na si hatukuwepo na hatukuona. Lakini kwa nini tunaamini? Kulingana na wahai na mafundisho ya mitume tunaamini kwamba imefanyika.
Naam.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Mtume swalla salama, maana yake miujiza wanapewa mitume tu peke yao.
Tu
Kwa hiyo sasa hivi hakuna miujiza. Kwa hiyo sasa hivi kuna maajabu ajabu tu, mazingaombwe yale yale ambayo yalikuwa yanafanyika shuleni, kwamba hata shuleni zamani tulikuwa tunajua na watu wa mazingaombwe. Tunachanga pesa, wazazi wanatupa, tunaenda kutazama, utakuta mtu anachukua ule mjali ule wa kupimia mafuta, anawekewa kwenye ubavu, mkojo unatoka. Mtu anatengenezewa tukio, anakatwa kichwa. Ni matukio tu ya mazingaombwe ambayo yapo. Sasa kwa sasa hivi hakuna muujiza kama muujiza.
Kwa hiyo tunataka kutuambia kwamba miujiza ilishakoma.
Miujiza imekoma.
Kwa hivyo yanayoendelea ndio umesema ni mazingaombwe.
Ni mazingaombwe.
Lakini sasa tunataka tufahamu pamoja na mazingaombwe haya jamii inachukua, baadhi yetu wanaamini kwamba hiyo ni miujiza kweli, na kipi ambacho kitakachotufumbua sasa kwa wale ambao tayari wamekwisha viringwa akili na wakaamini ni miujiza, kipi kinaweza kutufunua kwamba hii si miujiza isipokuwa haya ni mazingaombwe ya kawaida?
Vizuri. Labda tukizungumzia upande wa Wakristo, kwa Waislamu hatuna shida sana. Kwa sababu Waislamu wengi wanaamini na wengi wa mafundisho sahihi ya Mtume swalla salama hayana shida. Lakini kwa upande wa pili, kwa mfano upande wa Wakristo, mfano hata vitabu vyao pia vimeweka wazi. Mfano ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya 24, Yesu anasema, tazama watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo wakiwadanganya hata yamkini walio wateule. Watafanya maajabu, ishara na maajabu, atawapoteza hata yamkini walio wateule. Tazama nimesha kuwaonya ni mbele. Wakiwaambia yuko jangwani msitoke, wala wakiwaambia yuko ndani msitoke. Kwa hiyo Yesu pia alitoa tahadhari kwamba baada ya yeye kutoka watakuja makristo wa uongo, wataonyesha maajabu na ishara. Kwa hiyo haya maajabu na ishara hivyo ni vibweka tu ambao vinaonyeshwa, lakini hata Yesu pia aliwaonya wanafunzi wake Vitakuwepo.
Vibweka vitakuwepo.
Kwa hiyo ni maneno ambayo yapo. Kwa hiyo ni matukio ambayo yapo ya mazingaombwe, mazingara, kwa sababu hata sisi upande wa wahadhiri tu tuna kijana wetu mmoja huwa wahadhiri tunamtumia, tunamuita Mjapani. Tunaweza siku tukamwalika, ana uwezo wa kuonyesha vibweka vya kila aina. Lakini je, siku akijitangaza kama ni mchungaji, si wataamini?
Vibweka hivyo wataamini.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hakuna miujiza isipokuwa ni kanjanja, wale makanjanja ambao wanatengeneza mazingira ya kuwaaminisha watu, kwa sababu wanajua watu. Kwa upande wa sisi Waislamu kuna vitu viwili, kuna imani afu kuna yakini. Mtu anaweza akawa na imani lakini yakini hana.
Hana.
Muislamu anaweza akaamini baadhi lakini yakini ndo akaikosa. Kwa hiyo upande wa pili neno yakini haipo. Wao wanakuamini tu. Kwa hiyo mtu akiamini, akiambiwa jambo anakubali.
Akishaamini.
Akiambiwa jambo anakubali. Lakini kwa watu wenye akili sahihi, hivi kweli leo kama mtu anaweza akatuambia mtungi wa gesi umeisha na akaujaza kwa mdomo wake pumzi, moto ukapatikana, wakapikia takriban wiki mbili, huoni kwamba huu ni uongo ambao uko wazi? Na kama ni kweli mitungi ya gesi tunayo, mimi hata mimi ninao, kwangu leo umeisha, naweza ikiwezekana tumpelekee atujazie. Unaona?
Na hapo kabla hujaendelea, Tayari amekwisha jaza kwa mujibu wake mtungi wake wa gesi na akatumia kwa muda wa wiki mbili.
Naam.
Sasa kwanza tukio limefanyika katika mazingira gani? Nyumbani kwake, hadharani, na wa kwanza kulitoa ili tukio niliona kama alikuwa mke wake.
Naam.
Sijui sasa kulikuwa kuna maana gani kwanza kuanzishwa mke, alafu kisha baadaye aje kukazia katika yale ambayo aliyazungumza mke wake.
Unajua, kabla sijajibu hilo, huwa kawaida hii miujiza ya uongo. Nakumbuka kuna baadhi pia wanaojiita watumishi wa Mungu kule Kilimanjaro. Kuna mwaka mmoja tulienda kule na wanajulikana kwamba walitangaza kwamba wanafufua watu. Sasa kuna sehemu uwanja mmoja unaitwa uwanja wa Mashujaa pale. Kuna mwaka fulani nilienda kule na Sheikh Yahaya Hosea Kiando. Nilienda kule. Sasa ndio kipindi hicho limetokea tukio, tukaenda kule. Kwa hiyo miongoni mwa mhadhara tuliofanya pale Kilimanjaro, maswali mengi tuliulizwa kwa tukio ambalo walienda kule wahubiri wa Kikristo.
Wakatangaza wanafufua watu. Lakini cha ajabu sasa, miongoni mwa watu waliofufuliwa kutoka makaburini, yani kule Wachaga walichangishwa pesa kwenye bahasha kwamba kama una ndugu zako unaandika majina, ndugu gani unataka afufuliwe. Sasa walivyofika kule, Wachaga wamechangisha pesa, wanasubiria ndugu zao wafufuliwe. Cha ajabu wakatokea watu makaburini kuja wamechafuka chafuka. Sasa kilichowaumbua yule jamaa, simu iliita ya Mchina. Wakajiuliza mtu katoka kaburini, simu ya Mchina alitoa wapi? Ndio wakagundua kwamba ala, haya ni matukio ya kutengeneza. Kumbe walikuwa wanawasiliana, ah, tokeni sasa makaburini huko. Na ukikuta sehemu unaambiwa kilema amepona, kiwete anatembea, ni watu ambao wewe huwajui. Yaani watu mnaowajua nyinyi mkiwapeleka hawaponi.
Hawaponi.
Wanasema hawana imani hao. Lakini wanaoponyeshwa ni watu ambao hamwajui, ambao wanawatengeneza, kwa sababu sisi tunao wahubiri ambao walikuwepo huko. Akiwemo marehemu Imani Petro, miongoni mwa watu ambao walikuwa matukio wanayafahamu na ndio maana wakaingia katika Uislamu. Kwa hiyo mengi sana asili zile zilishavuja kwamba walikuwa analetwa mtu labda kama ni Songea, anapelekwa mtu anakaa miezi mitatu anaekti kilema. Na tunaye mtu mmoja hapa ambaye tunamuita nani, tunaye mhadhiri mwingine ambaye tunamuita mchungaji nani Kesi. Naona matukio mengi watu wanayajua.
Anayo naye.
Kuekti yule vilema na nini. Yaani mtu anazoeshwa pale, watu wanamuona kwa muda wa miezi mitatu anajua kilema. Ukija mkutano akienda pale anaponyeshwa.
Kaponeshwa.
Kwa hiyo watu wale mnaowajua hawaponi. Kwa hiyo haya ni matukio ya kutengeneza. Sasa tukija kwenye swala la mtungi wa gesi, kwamba taarifa alianza kutoa mke wake yule bwana. Lakini kama unavyojua leo hata tukiingia katika mambo ya siasa utakuta mke pia anaweza kumpigia debe mumewe.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa ile ni mpango ambao mwanamke aliutengeneza akiwa na mumewe. Kwa hiyo mumewe alikuja kuuboresha tu. Yaani ile debe alikuja kuliboresha tu. Na haya ni matukio ambayo, na kama ni kweli maskini wapo. Naona tuchukue hata mitungi tu ambayo iko tupo, angalau hata 10 tu tuipeleke pale ikajazwe, tuwagaie watu maskini. Kwa sababu si anajiita mtumishi wa Mungu. Lakini kwa matukio haya mimi ninaamini, kwa sababu hata baadhi ya Wakristo wamekataa kwamba tukio hilo sio kweli. Yaani pamoja, yani uongo ule umepitiliza.
Manake na labda katika swala la uongo uliopitiliza, unadhani malengo ya kufanya hivi ilikuwa ni nini ili jamii ipate kuamka?
Unajua sasa hivi dunia imebadilika na mtu anajua kwamba akianzisha labda kanisa kwamba ili wapate watu lazima atengeneze promotion. Kwamba atengeneze kitu cha kuwavuta watu, ile kiki, yani wanatengeneza kiki.
Yani kiki
Sasa kwamba atapata kiki gani? Kwa sababu kuna watu wengi wanatengeneza haya matukio, lakini sasa akaamua naye aje na staili yake kwamba mimi staili yangu nianzie na mtungi wa gesi.
wa gesi.
Akajua kwa hii ita trend, watumishi yani wafuasi wengi wataamini.
Itabidi waje
Kwa hiyo ndio akatengeneza. Kwa hiyo mwanamke yule alitengeneza ile tukio ya ambao ni mpango ambao walishakaa wakaupanga. Kwa sababu hiyo kwa akili za kawaida tu, yani hata kama hujasoma si mpaka umefika darasa gani, akili za kawaida tu kwa mtu mwenye akili sawa sawa anajua kabisa tukio ni mpango wa kutengeneza kwamba ili apate ile kiki ya kuwapata wafuasi, akaona aondoke na staili ile.
Ni mpango.
Kwa hiyo ni staili mpya ambao wameanzisha.
Manake ni debe lililoboreshwa.
Ni debe ambalo limeboreshwa. Yaani huyo jamaa alichotengeneza ni debe ambalo limefanyaje? Na ndio maana hata leo kuna kipindi watu walikuwa wanasema oh, kuna makanisa ya ufufuo na nini.
Limeboreshwa.
Unajua kuna tukio ishai kutokea hata bungeni kwetu pale. Baada ya kufa aliyekuwa Rais Magufuli, kuna baadhi ya watu walileta minong'ono kwamba tunao wachungaji wanaweza kufufua, akiwemo Gwajima. Aliambiwa afufue, lakini iwe mpango ukafanyaje? Mpaka spika akasema bwana tuachane nao, hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo watu wakaamini, kwa sababu kama kweli ingekuwa kuna makanisa ya ufufuo na watu wanaweza kufufuliwa, tuone kwamba hiyo miujiza ipo, watufufulie watu wetu, muhimu.
Tena tunawahitaji kweli kweli.
Tunawahitaji kweli kweli. Mfano hata kwenye matukio haya ya kutekwa watu, kama kweli hao watu wanataka kuisaidia serikali, sio tufufulie wale waliokufa ili watoe ushahidi kwamba mimi nimeuawa na fulani. Wangetengeneza hayo mazingira, haya yangesaidia serikali. Lakini kwa sababu ule ni uongo wa kutengeneza na uhalifu pia ungetoweka.
Sahihi. Na uhalifu pia ungetoweka.
Lakini sasa kwa sababu yani uongo wana poroje poroje tu kwamba mimi nitatrend vipi katika mitandao, lazima atengeneze tukio ambalo linawezekana likashawishi watu ili akaweza kukubalika katika jamii.
Ni porojo porojo. Sasa kabla tujakwenda mbele, nataka kufahamu, je, Yesu ni wapi alifanya matukio ya staili hizi ili yeye akapata kwamba kwa Yesu, kwa kuwa Yesu alifanya hivi, nami kwa tukio hili nililolifanya nimechukua mafundisho kutoka kwa Yesu.
Naam.
Lipo tukio ambalo Yesu alifanya lenye mwenendo wa staili hizi?
Kwanza ukisoma 11:29 Mathayo, Yesu anasema Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Yesu anasema tujifunze kwake. Lakini ukiangalia matukio, hata useme ule bwana maneno anayoyatengeneza kwenye maandiko hakuna. Hakuna tukio la mfumo kama huo ambao acha Yesu, nabii yoyote ashai kufanya matukio, hakuna tukio kama hilo. Kwa sababu hata gesi tumeanza juzi. Sasa kuna nabii gani aliwahi kutumia gesi? Nabii gani aliwahi kutumia gesi? No. Kwa hiyo ndio kwa ni mpango tu ameutengeneza, kwa sababu miujiza ipo ambao waliyefanya manabii ambao ilikuwa ya kupita.
Na malengo makubwa labda alikuwa nini kufanyika kwa miujiza ili kwa wale kwa zile nyumati zao ambazo walizopita manabii na mitume?
Mfano miujiza mingi, mfano kama tulivyozungumzia muujiza wa Musa, kuna muujiza wa Mtume swalla salama ule wa chakula, naona muujiza wa maji yaliyokuwa toka katika vidole vyake, na kuna miujiza mingi. Mfano kama ule
Kuna muujiza ule wa yule mbuzi wakati anakamuliwa maziwa yale.
anakamuliwa, Lakini pia kuna muujiza mkubwa ambao ulifanyika, tukio kubwa ambao ulifanyika na Qur'ani iliripoti ndani ya Qur'ani, kusoma sura ya 54 ile Suratul Qamar, kwamba Mtume swalla salama wakati watu wa Maka walimkataa baadhi na wengi wa Makureshi wakawa wanahitaji miujiza ili wathibitishe kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakataka kwamba muujiza ule wa mwezi. Ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema bismillahir rahmanir rahim, iktarabati sa'atu wa anshaqa al-qamar, kwamba saa ya kiyama imekaribia na mwezi umepasuliwa katikati yake. Kwa hiyo watu wa Maka walihitaji miujiza. Mtume swalla sallam akaonyesha muujiza ambao ulikuwa dhahiri wazi kabisa, mchana kweupe. Kwa hiyo watu wakaona tukio la mwezi ule na unakatika vipande viwili.
Wakati unakatika vipande viwili.
Na tukio hili ndio hata wanasayansi leo wanasema mwezi wameukuta una crack. Lakini kumbe ni tukio ambalo limeshatokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna kipindi kimoja aliwahi kuzungumza katika channel moja, tulikuwa katika mdahalo mimi na Daniel Mwankemwa. Akasema ile tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua maji kwenye sufuria, kwenye beseni, akaonyesha watu mwezi wakauona kwenye beseni. Mimi nikamuuliza kama ni kweli tuendelee na hilo tukio. Soma lile tukio, linaonyesha kwamba tukio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati analifanya hilo, kuna watu walikuwa nje ya Maka, wafanyabiashara waliulizwa, watu wakasubiri wawaulize wale Makureshi kwamba je, kuna watu waliona nje hapa? Ndio watu wakasema tuliona tukio tukiwa nje ya Maka. Mimi nikamuuliza Daniel Mwankemwa, kwa hiyo kama kweli Mtume swalla salam, tukubaliane na maneno yako, yeye alitumia beseni akawaonyesha watu ule mwezi kwenye beseni. Beseni lilikuwa na kilomita ngapi mpaka nje ya Maka likawa linaonekana ule mwezi? Kwa hiyo akawa anatengeneza uongo wa kutaka kupindua ujanja ujanja kwamba Mtume swalla salam aonekane hakufanya ile jambo.
Ujanja ujanja.
Lakini tukio limefanyika katika ardhi ya Maka na watu wameona nje ya Maka. Na
Basi mimi nafikiri kwa wanatufuatilia wanapata kuelimika, lakini pia wanafahamu matukio makubwa ambayo yaliyojiri na yanayoendelea kujiri. Na tutazama sala hili la miujiza, tumeona kwamba miujiza tayari imekwisha fika mwisho. Maanake haya yanayobaki ni nasema ni mazingaombwe tu au ujanja ujanja watu kujitafutia kipato ili maisha yaweze kwenda.
mazingaombwe Naam.
Sasa basi, kuna tukio ambalo la pili ambalo nataka tulitazame kwa namna ambavyo lilivyo kwa sasa, kwamba huyu mchungaji kaja akiendelea kutetea ule mboresho wake wa debe lake, akaonyesha kwamba kwa nini Waislamu hawashangai kwa uwepo wa mtume wao kuoa binti mdogo mdogo, na wanashangaa leo tukio la mimi kujaza gesi.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hili sala kwanza la mtume kuoa mtoto mdogo limekaaje, na ili jamii isapate kuamka? Lakini pia tutazame, je, pia naye Yesu kwenye Biblia linasemaje, linazungumzia swala hili na tukio hili ili jamii ipate kuelimika vizuri.
Kwanza ni kuonyesha yule bwana kwanza sio mtu wa maandiko na hafati maandiko, na ndio maana anatumia akili zake tu binafsi, na ndio maana zinampoteza, kwa sababu tukio la Mtume swalla salama kumuoa Aisha halihusiani na miujiza, ni vitu viwili tofauti, havihusiani kabisa.
Tofauti.
Na akasema mbona Waislamu hawasemi? Sasa ukiangalia ni kama mtu vile ambaye anajitekenya afu anacheka mwenyewe, kwa sababu ukisema Waislamu hawasemi, wewe umejuaje kama alijasemwa na Waislamu?
Mwenyewe kama aliyesema
Wewe umelijuaje? Umeota? Sasa mfano nitoe tu mfano hapa kuhusu hilo tukio kwanza la japo halihusiani na miujiza. Sasa mimi nasoma hadithi ya Aisha ambayo ukisoma katika kitabu cha Alulu wal Marjan. Hiki ndio ambacho hata Wakristo wanavitumia sana ambavyo vimefasiriwa. Alafu baadaye tutakuja kuangalia kwenye Sahih Bukhari humu, japo hizo hadithi zimekotiwa. Kwa tutakuja kuangalia humu pia kuna vitu huku, hadithi hizi ni baadhi zimewekwa, lakini huku tunazipata zote.
Naam. Kwa ukamilifu wake.
Kwa mfano nitaenda tu kwenye tafsiri moja kwa moja, na hizi wanazitumia sana Wakristo ili waweze kufuatilia na wasomaji, na watajia kitabu ambacho wamevizoea, ambao huu ni ukurasa wa 484 Alulu wal Marjan. Hii ni juzuu ya pili. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukaja Madina, tukafikia kwa Bani Harithi bin Khazraji, nikapatwa na homa kali sana mpaka nywele zangu zikakatika katika, baadaye zikakatika katika, baadaye zikaja kukua nyingi. Akanijia mama yangu Umu Rumani, akanikuta niko katika bembea, yani alikuwa katika bembea nikiwa na rafiki zangu. Akaniita kwa sauti kali, nikamwendea sijui anachoniitia. Akanishika mkono mpaka akanifikisha mlangoni, huku nina hema. Zilipotulia pumzi zangu, akachukua maji akanifuta kwa maji haya uso wangu na kichwa changu, kisha akaniingiza ndani. Nikawakuta wanawake, asema nikawakuta wanawake wa Kianswari mle ndani, wakasema uwe juu ya kheri na baraka na uwe juu ya ndege bora. Hapa ndege bora maana yake ni bahati njema. Tutaiona pia katika hadithi kule. Akanikabidhi kwao, wakaniweka vizuri hali yangu, sikustuka isipokuwa alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, mama yangu akanikabidhi kwake, nami siku hiyo nikiwa ni msichana wa miaka 9.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Sasa hadithi ndio hii hapa. Sasa yeye alivyosema tu kwamba mbona hawashangai, hawasemi mtume wao alioa.
Mbona wasemi kawa
Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa binti wa miaka 6, hakumuingilia kwa sababu hajakuwa hajakamilika. Lakini baada ya kufika miaka 9, when she was physical matured, yani alikuwa tayari amevunja ungo.
Shavunja ungo sasa.
Tayari mwanamke akishavunja ungo ni mkubwa, manake hata uwezo wa kupata mimba anao.
Anao, naam.
Kwa hiyo mwanamke ukubwa wake, yani ili awe amekuwa ni kuvunja ungo.
Ni kuvunja ungo.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuoa hakumchukua, ila baada ya kukamilika ndio mama yake akawaita wanawake wengine kuandaa mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam rasmi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumuoa akiwa mke wake halali kabisa.
Sasa rasmi. Tayib.
Kwa hiyo hapo hakuwa mtoto, na ndio maana mwenyewe anasema nikiwa msichana wa miaka 9, sio katoto ka miaka 9. Alafu pia tuangalie zama zile za watu wa zamani kidogo na sasa hivi kuna tofauti. Kwa sababu hata tuangalie katika jamii zetu sasa hivi mtoto wa Kiarabu wa miaka 9 ni mama mzima, watoto wadogo na nini, mazingira kama haya.
Sahihi.
Lakini ni kwamba kuna
Tofauti mkubwa mno.
tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kitaalamu ni kwamba hata madaktari hii wanathibitisha kwamba ili mtoto kuanzia miaka 9, na hata waliosoma elimu ya fiqh wanafahamu vizuri kwamba yani mtoto kuingia katika hedhi ni kuanzia umri gani. Tena kusoma katika elimu ya fiqh unaona kuanzia miaka 8. Kwa hiyo miaka 9 tayari ashakuwa ni mtu mzima, ana uwezo hata kushika mimba.
Mzima. Na kisheria tayari ina
Sasa wanapokuwa analeta na kejeli kwamba kwa zama hizi tulizokuwa nazo, mfano kwa sababu yeye tukio analizungumza, lakini bado kuna watu ambao walikuwa wanalisema kabla yake kwa kejeli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa kabinti kama miaka 6 kakaingilia na nini, kabinti kadogo. Kwa hiyo wanajaribu kukebehi, na yeye akachukua ile kebehi naye akaingiza kwenye mafundisho yake. Sasa huyu ameingia katika mfumo wetu.
Kajaa.
Kwa hiyo kajaa. Sasa kwa sababu amejaa, sasa lazima tumfundishe na tumfumue ajue ukweli. Kwa mfano ukisoma katika vitabu, mfano ukienda kwenye kisa cha Mariam, kwa sababu majuzi nilihojiwa juu ya hili, lakini nilikuwa bado sijamsikiliza ule bwana, ni katika channel moja. Sasa kuna watu wamecomment wakasema Mariam aliolewa akiwa mwali, mwali tayari ni mtu mzima. Maneno ni uongo kabisa. Akawa amenukuu katika Marko sura ile ya kwanza aya ya 27 kwamba alipokuwa mwanamwali bikira aliyoposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu. Sasa hajatuambia, Biblia haijasema Mariam alikuwa na umri gani, lakini ukisoma vitabu vya historia, mfano hiki kitabu cha maisha ya watakatifu Saint Companions, hiki ni cha Kiingereza, kipo cha Kiswahili lakini cha Kiingereza ndio ukurasa wa 107. Ngoja ni usome hapa 107.
Nasema the ancient tradition that Joseph was already a very old man, kwamba kwa zile tradition, yani ule utamaduni wa wana wa Israeli kwamba Yusufu pia alivyokutana na Mariam alikuwa tayari ni mzee.
Utamaduni ule
When he married Mary who herself was probably no older than 14, kwamba alivyomuoa hakufikia hata umri wa miaka 14.
14.
Kwa hiyo ina maana Yesu amezaliwa Mariam akiwa na miaka kati ya 12 na 13 hapa. Kwa hiyo bado ni mtoto.
Ndio ni mtoto.
Sasa je, tukileta katika sheria za Tanzania, maana yake Yusufu alikuwa na uwezo wa kuhukumiwa maisha jela kwa sababu eti alimuoa Mariam akiwa chini miaka 30 jela.
Miaka 30 jela.
Ni vitu ambavyo haviendani, kwa sababu hata kipindi hicho cha maandiko Tanzania haikuwepo. Tanzania imeanza mwaka gani? Sheria zimetungwa juzi, Na ni sheria za kibinadamu, sio sheria za Mungu.
Juzi.
Na tutakuja kuangalia katika hadithi kwamba kuolewa Aisha kwa umri ule pia ulikuwa ni agizo la Mungu au mtume ni kwa matamaa yake tu. Tutaenda kuangalia huko. Sasa tunaona hapa kwamba Mariam ameolewa akiwa chini ya miaka 14, maana yake ni kuanzia 13 kurudi nyuma.
14.
Kwa hiyo ina maana hata Yesu alizaliwa mama yake alikuwa ni
Na kwa bahati nzuri shekhe hapo hawajaainisha moja kwa moja kwamba chini ya 14, kwamba hawakusema labda 12, 13 au 10, hawakusema. Manake kwa namna yote ni kuanzia ule muda ambao walivunja ungo kuanzia miaka 8 mpaka 13 hapa.
Miaka 8 au 9 Hapo katikati. Na ndio maana hapo kusoma chini anasema with Saint Thomas Aquinas we may believe that at the time of the Annunciation by the Archangel Gabriel, young Mary and Joseph were mere affianced. Kwamba hapa katoto Mariamu kalikuwa tayari kamesha chumbiwa na nani? Na Yusufu.
Yusuf.
Kwa hiyo hapa kalikuwa ni katoto
wakati kanachumbiwa.
Lakini sasa angalia hadithi ya Aisha, tunaambiwa yeye mwenyewe anasema mpaka Mtume swalla salam wanakutana pale. Tayari mimi nilikuwa msichana wa miaka 9.
9.
Huyu ni mkubwa, anajielezea mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo amejaribu kutoa hili tukio kama kukebehi Uislamu. Hali ya kuwa kumbe anajidhalilisha yeye mwenyewe.
Na hapa Sheikh, kabla hujaendelea, amejaribu kutoa tukio hili ambalo anajaribu labda kufumbafumba lile tukio lake lilolifanya la hovyo, la muujiza usiokuwa muujiza wa kweli.
Naam.
Kwa hiyo anatumia tukio hili ili kuhamisha watu akili zao, wahame kwenye lile wahamie katika hili. Sasa na huenda pia kuna wanavyosema, huenda hata historia ya maandiko yenyewe
Hajui. Na kuna baadhi ya watu wasivyojua. Kwa mfano Biblia yenyewe ukisoma historia, mfano ya ukisoma Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa. Sasa ukiangalia hapa ile generation inayotajwa hapa mpaka ukifikia aya ya 18 kwamba kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Ukiangalia historia ya nyuma hapa, maana yake historia ile ni ya Yusufu.
Sahihi.
Kwa hiyo Daudi akamzaa Yusufu ambaye ni mumewe Mariam. Sasa kuanzia hapo tunaambiwa kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariam mama yake Yesu alikuwa wa mbali ya Daudi, aliposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu. Kwa hiyo historia iliyotoka nyuma huku ni ya Yusufu.
Yusufu.
Alafu huku mbele ndio anatajwa Mariam. Swali linakuja. Kama Mariam anatajwa ni wa mbali ya Daudi, Yusufu ndiye mwenye ukoo unaokuja kuanzia Ibrahimu huku. Sasa Mariam ametoka ukoo gani? Na kama ukoo wa Mariam Yesu hakuzaliwa na Yusufu kwa maana ya mwili, sasa anakuwaje ukoo wa Daudi kutoka kwa Ibrahimu hali ya kuwa Yusufu hakuwa baba wa kumzaa? Kwa hiyo Biblia pia imejichanganya hapo. Unataka Wakristo pia waelewe. Biblia hapa haiwezi kuelezea historia sahihi ya Mariam kwa sababu historia inaishia kwa Yusufu. Na Yusufu sio baba yake Yesu.
So baba yake Yesu.
Sasa inakuwaje kitabu kio cha ukoo wa Yesu? Amuone uongo pia umeanza kutengenezwa ndani ya maandiko. Kwa hiyo Mathayo 1:1 mpaka 18, ukianza 16 pale inaonyesha ukoo wa Yusufu. Na Yusufu sio baba wa kumzaa Nani Yesu.
Mariam. Yesu.
Sasa inakuwaje ukoo wake? Hii sasa mmeuchokoza ugomvi mwingine huu. Yaani wao wameliamsha balaa lingine.
Manake kuna lugha tunazisema za kimjini mjini, yani wameutaka wapewe.
sasa Wapewe. Sasa hapa kwa sababu mmelichokola wenyewe, sasa subirini tuwatengeneze. Kwa hiyo Wakristo wote nataka wafahamu kwamba historia nzuri huwezi kuipata ndani ya Ukristo.
Hasa katika Biblia. Mfano, kuna Biblia ambao wao wanaikataa iliyosema ukweli. Mfano, hapa na Injili ya Barnaba, hii hapa, The Gospel of Barnabas. Hii Injili Wakristo hawaijui, ambao Barnaba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Ukisoma historia wanasema in spite of efforts of the Christian Church to black out the life and message of Barnabas, the message of Barnabas has survived. How can I be blacked out when his name and activities have been enshrined although hapa wanatuambia hivi kwamba pamoja, wanasema in spite of efforts, pamoja na jitihada za makanisa kuficha ukweli wa mwanafunzi wa Yesu Barnaba, lakini bado ujumbe wake umebakia, ndio huo hapo.
Jitihada bakia
Sasa ukisoma hii Injili ndio inatuelezea sababu mpaka Mariam kukutana na Yusufu, kwamba anasema the warning of the angel Gabriel given to Joseph concerning the conception of the Virgin Mary, kwamba maonyo ya malaika iliyomfikia Yusufu kutoka kuhusiana na Mariam, Bikira Mariamu kupata mimba.
na Yusufu
Nasema Mary having known the will of God, kwamba Mariamu alijua mapenzi ya Mungu, fearing the people lest they should take offense of her being great with child, kwamba Mariamu alifahamu kwamba kama itatokea, aliogopa kwamba itatokea akazaa bila ya mume. Alihofia kwamba kwa sheria za Wayahudi, maana yake ilikuwa kuna sheria ya kupigwa mawe mwanamke mzinifu, kwa maana kama angezaa bila kujulikana mumewe ni nani, maana yake angepigwa mawe kwa sababu atakuwa amepata mimba uzinifu, hali ya kuwa alikuwa ni mwanamke mcha Mungu.
bila
And should stone her as guilty of fornication, kwamba angepigwa mawe kama mzinifu. Chose a companion of her own lineage, a man by name called Joseph. Baada ya hapo ndipo akamchagua mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Joseph of blameless, kwamba alikuwa ni mtu wa haki, yaani maisha yake yote alikuwa ni mtu wa haki.
haki.
Anasema for he as righteous man feared God and saved him with fasting and prayers, living by the work of his hands, kwamba huyu bwana ambaye ni Yusufu, kwa sababu Mariam akaona amtafute mtu mcha Mungu, kwamba akiwa naye watu hawezi kuhisi kwa mcha Mungu hawezi kuzini watu. Unaona? Kwa hiyo Mariam ikawa ndio sababu ya kumtafuta Yusufu, na hali ya kuwa huyu mtu alikuwa mcha Mungu, alikuwa akifunga sana na alikuwa akifanya kazi za mikono yake kama carpenter. Anasema for he was a carpenter, kwamba alikuwa ni fundi seremala.
Fundi seremala.
Kwa hiyo Yesu alikula yani chakula ambacho cha fundi seremala, yani yule Yusufu alikuwa ni fundi seremala kwa kazi zake za halali kabisa. Kwa hiyo huyu Mariamu ndo baada ya kuona hilo kwamba nitapigwa mawe mimba ikionekana, ndio malaika anatumwa sasa kumwambia Yusufu. Yusufu alikataa. Ndio Biblia ya kawaida inasema kwamba Yusufu alihofu kumchukua Mariam kwa maana alimuona na mimba. Ndio malaika akaja akamwambia kwamba usihofu kumchukua Mariam mkeo, kwa sababu mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu
Kwa hiyo hakuipata kwa utashi wake wala hakuzini. Hii ikawa sababu ya Yusufu sasa kukubali kuwa na Mariam.
kusokuwa. Maana
Sasa Wakristo watayajuaje haya?
hapo kweli ni changamoto, kwa sababu unajaribu kutazama na hapo ndio wengi wanapigwa mchanga la macho, kwa sababu historia ukijaribu kuwafuatilia hata kusikia historia yao, yani inakuwa haina mwendelezo ulio kamili.
Naam. Sasa.
Utasikia nusu nusu tu kwamba imekuwa hivi imekuwa hivi, anakimbia.
Naam.
Sasa kumbe vile hata sababu ya kusogea kwa mzee Yusuf, kusogea kwa Mariam, kumbe ilikuwa ni sababu ya kutengeneza ili wale Mayahudi wasije wakamdhuru Mariam.
Naam. Naam. Wakamdhuru Mariam. Hii ikawa ndio sababu.
Ala.
Hii ikawa ndio sababu. Japo ukisoma vitabu vya hadithi huko mbeleni na hata mbeleni pia na mzee Yusufu. Vipo baadhi ya vitabu, hata vitabu vya hadithi pia historia inaonyesha hivyo.
Vinaeleza
Hata Mtume swalla saba alielezea ule uzazi kwamba Yesu pia alikuwa na ndugu zake, na Biblia pia inakubali kwamba Yesu alikuwa na ndugu zake wengine, kina Yakobo, sijui nani, kuna wengi ambao ndugu zake Yesu.
wako wengi pale katikati.
Kwa hiyo hata hapa leo tukiambiwa Yesu ni Mungu tunashangaa, Mungu ana wadogo zake. Sasa wadogo zake Mungu anakuwa nani?
Wadogo wa Mungu.
Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo bwana akalichokola.
Huyu bwana umelichokora, maana yake sana bidi ukilikoroga inapaswa ulinywe.
Lazima ulinywe. Naam.
Sasa nasi tuko hapo kwa lengo kubwa kutaka tu watu wapate kufahamu yaliyo mengi mazuri ambayo bila shaka utabaini. Tumeona sasa namna ambavyo kwanza Historia ya namna gani ye anajaribu kuhamisha fikra za watu kutoka katika fikra ya Mungu aliyodai kwamba ni muujiza na kuleta fikra la kuhamisha watu fikra zao katika kuzungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa kitoto chenye umri wa miaka 6, hali ambayo si ukweli kama namna ambavyo yeye anavyojaribu kukejeli na kusema sema. Lakini shekhe, hapa kabla ya kwenda kutazama kwamba tukaitazame hadithi kwa ufasaha wake inaelezaje, ili watu waendelee kufahamu na kubaini hasa katika tafsiri ya Sahihi Bukhari, ili watu waweze kujua, na kisha baada ya hapo tukatazame namna ambavyo Yesu anamuelezaje kunako kufanya mijadala baina ya mtu na mtu kunako neno la Mungu.
Naam. Sasa kwa mfano katika hadithi ambayo baada ya kusoma ile hadithi ambayo pia katika Sahih Bukhari ambayo tumepata juzuu hapa ya hii ni juzuu ya 5 kwa wale wenye kusoma ukurasa wa 139 ndio hadithi ya Aisha ambayo tulisoma hapo, anasema narrate Aisha radhiallahu anha, anasema my marriage wedding contact with the Prophet sallallahu alaihi wasallam written when I was a girl of 6 years. We came to Al-Madina and we dismounted the place. Hii hadithi ambayo tushaisoma sasa. Baada ya hii hadithi ambayo tumeisoma katika Al-Lu'lu' wal-Marjan, ni hadithi hiyo hiyo na maelezo ni yale yale na tafsiri ni ile ile. Kwa hiyo chini hapa kuna hadithi nyingine ambayo hii hadithi ni ya 3895. Hadithi ambayo tuliisoma ile kwenye Al-Lu'lu' wal-Marjan katika hii Sahih Bukhari ni hadithi ya 3894. Sasa hii 3895 inasema hivi, naenda katika tafsiri moja kwa moja. Inasema narrate Aisha radhiallahu anha that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said to her, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anatuambia, amepokea hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, you have been shown to me twice in my dream, kwamba wewe nilionyeshwa wewe katika usingizi wangu mara mbili. Unaona, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, I saw you picture on a piece of silk and someone said to me, kwamba nilivyokuona wewe katika picha ambayo alivaa mavazi ya hariri. Kwa hiyo akasikia sauti inamwambia this is your wife, this is your wife, kwamba huyu ni mkeo. When I uncovered to the picture, baada ya picha ile, tukio la picha kuondoka, I saw that it was yours, kwamba nilivyoona kumbe picha hii ilikuwa ni yako wewe. Yani zile picha aliona ni picha za Aisha.
Alizokuwa anaziona Aisha.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa katika maono, ndoto. I said if this is from Allah it will be accomplished, kwamba hili tukio limetoka kwa Mwenyezi Mungu na lazima lifanyeje, litimie.
Mie.
Kwa hiyo pia huyu Aisha, sababu za kuolewa, watu wasije wakahisi kwamba mtume alikuwa na tamaa za kuoa, isipokuwa ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na mitume huwa ndoto za mitume ni wahai.
Wanapewa ufunuo.
Na hata ukisoma katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Kutoka kule, kwamba akiwepo nabii kati yenu, mimi nitasema naye kwa ndoto na kwa maono, kwamba sivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wangu Musa, kwa maana yeye ni mwaminifu, nitasema naye mdomo kwa mdomo, ambao hata Qur'an inasema Mwenyezi Mungu aliongea na Musa direct.
Direct.
Lakini kwa mujibu wa mafundisho ya manabii wengine pia walikuwa wanaletewa wahai na pia walikuwa wanaletewa kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo Mtume swalla salama aliletewa Aisha akiwa ndotoni mara mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni msisitizo kwamba anatakiwa amuoe. Na ukiangalia faida ya Aisha katika Uislamu, ndiyo swahaba katika maswahaba wa kike ambao alipokea hadithi nyingi kuliko maswahaba wengine, kwa sababu huyu alianza kusoma akiwa na umri mdogo kwa Mtume swalla salama, akiwa na miaka 9, msichana wa miaka 9. Maana yake alianza kusoma mafundisho ya Mtume swalla salama akiwa pale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndio maana hadithi nyingi zimepokewa kwa Aisha, na ndio maana hata baadhi ya maswahaba walikuwa wakiwa na mashaka katika hadithi fulani ambao hajipata vizuri, walikuwa wanaenda kuuliza kwa Aisha, wanaipata kwa ufasaha zaidi.
Kwa Aisha.
Kwa hiyo kuna faida pia Aisha. Kwa hiyo Aisha kuolewa na Mtume swalla salama ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sio tamaa.
Wala sio tamaa.
Sio tamaa. Kwa hiyo tukio hili pia halihusiani na miujiza. Kwa hiyo bwana alikuwa na take advantage ya kwamba niwatengenezee Waislamu tukio la kuwaudhi ili wasiniguse. Akitegemea kwamba labda kuzungumzia tukio la Aisha kuolewa labda sisi tunaogopa. Na ndio maana anasema Waislamu hawataki, mbona hawataki kusema? Sasa kama hatutaki kusema wewe umejuaje? Kwa hiyo ndio maana tumeainisha hadithi hapa na watu wasome vitabu tunavyo. Naam.
Kwa hivyo yeye aliigusa hapo ili kuficha ovu lake.
Kuficha maovu yake.
Kwa hivyo akajua kwamba nikigusa hapa Waislamu watahamisha mawazo yao na fikra zao kwenye jambo hili.
Na wakajua labda tutaogopa Kulizungumzia ile tukio akiona labda tukio la aibu.
Kuja kulizungumzia suala.
Kumbe jambo. Sasa leo mfano wa kawaida hapa Tanzania kwetu, azungumzii mbali. Kuna kabila linaitwa Wamasai. Unafahamu eh? Wamasai makabila yao, tradition zao zile. Masai anaoa mimba. Yaani mwanamke akiwa mjamzito anaenda kumtolea mahali. Kama akizaliwa mwanamke huyo ni mkewe. Kwa hiyo anaanza kuoa mimba mtoto hajazaliwa, ushangai huko. Anakuja kushangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alafu shekhe, hapo umenikumbusha kitu.
Naam.
Ni najaribu kutazama, labda huenda tu fikra zake labda ni zinatazama kwa ufupi. Kwa sababu gani?
Naam.
Ni acha hawa nili Masai.
Naam.
Zamani kidogo ilikuwa ni wanawake walikuwa ni wachache. Kwa hivyo ilikuwa ikionekana mahala pote pana mimba.
Naam.
Makabila mengi yalikuwa na taratibu hizo kwamba tunaenda kuchumbia mimba ili kama anatokea mwanamke atakuwa ni mchumba wangu, atakuwa ni mchumba ama yake anamwahi mapema.
Naam. Naam. Kwa hiyo anamwahi kabisa. Naam.
Ili kama kwa mwanamume maana atakuwa huyu ni rafiki yangu katika sehemu ya marafiki zangu.
Ndio. Ndio.
Sasa hilo limemshangaza kuona kwamba eti mtume, na hali ya kuwa kwamba tunaona kwamba ni uchache tu wa maarifa ya dini na maneno ya Mwenyezi Mungu hayafahamu.
Na elimu. Hayafahamu vizuri.
Kwa hivyo ni fursa kipekee kwamba huyu mchungaji atumie fursa hii kusoma. Yani atumie fursa hii kusoma ili ajue vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu yanasemaje, ili hata anachokisema basi awe hata na taaluma nacho, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Naam. Kusoma. Awe na taaluma nacho. Sasa sawa kabisa. Naam.
Nami bila kusahau hapa nilikuwa nataka nikuulize jambo katika kumalizia hapa.
Naam. Naam.
Tumeona kwamba historia ni ilikuja wahai kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mbili kwamba huyu ni mke wako, na kaambiwa mke wake katika ndoto hali ya kuwa hajamuoa.
Naam. Naam. Mke wako. Naam. Hajamu.
Angalia lugha ilivyokuja, kaambiwa ni mke wako hali ya kuwa hajachumbia wala hajaenda kuoa, lakini tayari kashaambiwa ni mke wake.
Naam. Bado kabisa. Naam. Ni mke wako.
Manake ni ishara ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu tayari amekwisha lifahamu lile jambo kwa utaratibu ulio sahihi.
Sahihi kabisa. Naam.
Kwa hivyo basi, kwa kumalizia, tukatuje hapa, amesema huyu bwana akidai kwamba yeye akitaka mtu kwenda kuhojiana naye kwanza ajitambulishe vizuri, yeye ni nani, anatoka wapi, anapoishi, anapanga au ni kwake, lakini pia anatumia usafiri gani.
Naam. Na. Aha.
Kwanza nataka nianzie hapa, mafundisho ya Yesu. Je, Yesu alikuwa na makazi ya aina gani? Yesu alikuwa anatumia vipandwa vya aina gani? Ili tuanzie hapo ili kwenda kulimaliza hili jambo.
Swali zuri sana. Kwanza mimi nasema yule sio mchungaji, yule ni kanjanja tu wa mtaani, amejitengenezea tu mazingira ya kujipa hicho cheo.
Au kwa lugha nyepesi, njaa kali.
Njaa kali. Japo anajisifu kwamba ana uwezo. Lakini mimi naamini mfano katika nchi yetu ya Tanzania, mimi nasema matajiri wakubwa Tanzania ni Waislamu.
Sahihi.
Matajiri wakubwa Tanzania ni Waislamu. Na lau kama Waislamu matajiri wa Tanzania wakiamua kuishughulikia dini, tutakuwa mbali sana.
Sahihi.
Unaona? Kwa hiyo yeye asijisifu kwamba ana pesa hali ya kuwa ana vitakata, ana visenti vya kubadilishia mboga.
Mboga.
Hali ya kuwa si matajiri Tanzania tunao wakubwa. Unaona? Yaani ule uwezo ukafananisha hata na mzee Bakhresa, yani ile theluthi ya Bakhresa, Sheikh Bakhresa. Uwezo ukafananisha naye ambaye tu kwa mfano tu ana uwezo wa kuajiri, mfano wafanyakazi tu wa melini ni zaidi ya 500 ambao wamewaajiri kazi. Kuna walioajiriwa 300 kama na 50 na kuna wao vibarua ambao wanalipwa zaidi ya watu 500, yani ni mtu mmoja peke yake.
Zaidi.
Hiyo ni sehemu tu ya bandarini.
Sasa
Acha huko kwenye mambo mengine huko. Unaona? Sasa tuache hilo. Mimi namwambia yeye hana pesa, ni mjanja mjanja. Sasa anasema kwamba kwanza ili mtu aweze kuzungumza naye, kwanza ni mtu anajuana na nani, ana hadhi gani, ana elimu gani, je, ana usafiri gani, ana nyumba. Sasa huyu mimi namgombanisha na maandiko ya Bwana Yesu ili tujue kama huyu kweli kajifunza kwa Yesu ama kajifunza kwa shetani. Kwa sababu Biblia inasema si ajabu kwamba hata shetani naye hujimithilisha awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo inawezekana yule ni shetani tu amejigeuza aonekane malaika wa nuru. Sasa hayumo, ni shetani kabisa, shetani wa kawaida tu.
Lakini kwenye uhalisia wake ni shetani tu.
Sasa mimi namgombanisha na Yesu. Nataka wasomaji, watazamaji muende sawa na mimi. Hebu tuende katika maandiko. Tuende katika kitabu cha Luka, nianze na Mathayo. Mathayo 8:20. Wafuatiliaji hapa naanza Mathayo 8:20. Mathayo 8:20 nasema hivi. Nataka huyu muonyeshe huyu kwamba huyu kanjanja anavyotaka kuwadanganya watu. Mathayo 20 8:20 nasema, Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Yaani mwanadamu ni Yesu. Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe pa kulala alikuwa hana, hata pa kulaza kichwa alikuwa hana. Sasa anapotuambia anayetaka kujadiliana naye ana usafiri gani, ana nyumba gani, anakaa ya kupanga. Kati hata Yesu nyumba ya kupanga kodi ilimshinda, alikuwa hana.
Alikuwa hana.
Na ili kuthibitisha hilo kwamba huyu jamaa ni kanjanja, hakubaliani na maandiko, bado namchonganisha kwa Yesu, namuuliza Yesu. Ukisoma Marko 16 nasema, na waandishi na Mafarisayo walimuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakaa na watu dhaifu. Kwa hiyo leo usishangae leo ukimwona shekhe kibaka yuko karibu na shekhe, shekhe anamlingania. Sasa yeye eti watu dhaifu anawakimbia, anataka waje matajiri.
Sasa matajiri wanakwenda kupanga biashara, wanakwenda kuzungumza masomo maneno ya Mungu.
Sasa wewe mtumishi wa Mungu kwa mtumishi wa shetani? Kwa hiyo mnaenda kuongelea mjadala wa biashara. Kwa hiyo jamaa kidogo ana matatizo ya afya ya akili. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka sura 21, nasoma tena kwa faida ya watazamaji wetu. Luka 21 Luka 21:37 inasema, tunaona haya ni maisha, yani maisha ya Yesu. Anasema, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima wa Mizeituni, mlima uitwao wa Mizeituni. Kwa hiyo hata Yesu alikuwa akifundisha katika mahekalu, akipa kulala alikuwa hana. Ikifika usiku anapata mlimani huko, anaenda kulala.
Nakwenda kulala.
Alafu sasa huyu leo anadai kwamba wewe unataka kuzungumza naye eti kwanza awe ana nyumba gani, ana usafiri gani. Huu ni kuonyesha kwanza hakubaliani na maandiko. Na kama ni kuhusu swala la usafiri, naam.
Maanake shekhe, kabla hujaendelea hapa mimi nigonge msumari.
Naam.
Maanake yeye anataka kujua mtu kuja kwa usafiri gani. Lakini pia maanake hata huyo Yesu mwenyewe hamjui.
Naam. Hamjui. Hamjui. Sasa ukitazama pia, ukisoma katika vitabu, mfano ukisoma Yohana 12:12 inaonekana Yesu alikuja akiwa amepanda mwanapunda. Kwa hiyo Yesu alikuwa usafiri wake ni punda. Sasa kama angekuwa ni mjanja huyu na alikuwa anaendana na maandiko ili watu wamwamini, tungemuona sasa anampanda punda, asingesifia, asingeuliza gari kwamba unayekuja unakuja na punda wa aina gani au rangi gani.
Ngoja kapanda punda.
Sasa anauliza magari, kwani Yesu aliwahi kupanda gari? Huu ni kuonyesha kwamba ni mtu ambaye hajitambui. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Methali sura ile ya 17 aya 5, maandiko yanasema huyu Nabii Suleiman kwamba amzihakiaye maskini humsuta muumba wake, naye afurahiaye msiba hata kosa adhabu. Unaona? Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia kwamba anayemdhihaki maskini anamsuta muumba wake. Kwa hiyo huyu hawataki maskini, anamsuta aliyemuumba. Kwa hiyo huyu anakuwa ni kafiri kwa nani? Kwa muumba wake, kwa sababu anamkanusha muumba wake.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo kwanza kuwabagua maskini, hali ya kuwa hata Yesu alikuwa maskini anawaita, wanakuwa anakaa nao karibu.
Anakaa nao.
Alafu wewe unawabagua kwamba anayekuja awe na usafiri gani, anajuana na nani. Huyu bwana ni mtumishi wa shetani tu.
Bwana, huyu bwana ni mtumishi wa shetani. Ni maneno ambayo anazungumza Shekhe Mbogo, na ukweli kabisa kwa mtu ambaye anatamani kujua Biblia, nafikiri Shekhe kapita vizuri mno, na unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani huyu mchungaji alivyohafahamu hata Biblia yenyewe inasemaje. Yeye Biblia inasema kitu kingine, yeye yuko pengine kabisa. Maana yake basi tabaini kwamba ni mjanja mjanja tu wa mjini, anatafuta 200 300 za kula ili maisha yaweze kwenda, na si kwamba anaijua kweli dini kwa maana anavyojua kweli Biblia. Na ukimsikia mtu ambaye anajua Biblia hawezi kuzungumza mazungumzo ambayo yeye anayasema, kwa sababu Biblia inahusisha umoja baina ya watu wenye nazo na wasiokuwa nazo, waungane pamoja, wakae pamoja ili waweze kuelezana yaliyo na tija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye anasema a, mimi nataka nijue kwanza unajuana na nani. Kama unajuana na watu ambao wasiokuwa na faida na yeye, maana yake wewe hutaki kukaa naye. Kwa sababu gani? Yeye yupo kwenye mpango wa kuingiza fedha tu, ndio mpango ambao yuko nao, sio mpango kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya waumini, ili watu waweze kupata chochote kutokana na Mwenyezi Mungu. Hawana habari hizo. Yeye anawaza fedha iingie, Ambayo kwenda na huenda pia hata hii mpango alitengeneza kwa ajili ya kujaza gesi ni mpango utakufahamika tu, ili na yeye apate hata simu mbili tatu ziite, ili maisha yaweze kwenda mepesi. Kwa hivyo msidanganyike. Kuna mtu mwingine ana feki maisha ili kuweza kudanganya watu tu na kudanganya jamii ili watu waone namna gani. Na ukweli wa wazi ni kwamba ndugu yetu huyu mchungaji huyu hana tujua kunako masala mazima ya Biblia. Ndio maana utamsikia Biblia anasema kitu kingine na yeye anazungumza vitu vingine kabisa. Nami nimwambie tu, wito wako kwa jamii ni upi?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba hasa kwa Muislamu ambaye labda matukio umeyaona na hata kwa Wakristo kwamba miujiza sasa hivi haipo. Tumeona kwa mujibu wa hadithi ya Mtume swalla salama inathibitisha kwamba Mtume swalla salama anasema kwamba hakuna nabii aliyekuja isipokuwa nabii huyo amepewa miujiza ili wafuasi wake waweze kuamini kuwa ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anasema, lakini katika muujiza ambao nimepewa mimi ni hii Qur'an. Qur'ani ambayo itasababisha kwamba siku ya kiyama mimi nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yeyote. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama, kwamba mimi nitakuwa na wafuasi wengi kuliko mtume yoyote. Kwa hiyo tunapozungumzia Qur'ani, almu'jizatul khalida, yani the living miracle, the eternal living miracle. Kwa hiyo ni muujiza ambao unaishi mpaka leo. Kwa hiyo itakapofikia sasa tutakuja kuelezea miujiza ya Qur'an, sio miujiza ya kina makanjanja hawa mazingaombwe wanasema ni miujiza. Kwa hiyo kipindi hiki si cha miujiza, miujiza iliyopita ya manabii, lakini tuna muujiza mkubwa ambao ni Qur'an ambao unaendelea kuishi. Kwa inshallah Allah akijalia, siku nyingine tutakuja kutoa mafundisho zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Endelea. Inshallah, nadhani kwa ambaye alikuwa pamoja nasi umemsikia Sheikh Mbogo namna ambavyo amezungumza vizuri mno, na hasa kunako kueleza na wito wake mkubwa anazungumza muujiza uliobakia ni Qur'ani peke yake, ndio muujiza ambao mpaka sasa na utaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia hii, ni Qur'ani peke yake. Lakini hawa wengine ni janja janja tu, porojo porojo basi, ili mradi. Na miujiza ilikuwa kwa manabii na mitume na mitume wale ambao walioteuliwa na Mwenyezi Mungu, sio ambao wanajiita. Kuna kujiita, kuna kuteuliwa. Wanaojiita ni mtu akikaa tu leo anaamka, mimi ni mtume fulani, na hata wewe pia unaweza hapo ndugu yangu ukajiita, na kesho na watu wakakuamini kama mtume, hasa ukiwa mjanja mjanja, unajua njia gani upite, useme yapi na mambo yaweze kwenda, unaweza kufanya hivyo mambo yakaenda. Kwa hivyo zindukeni ndugu zangu ambao mmetufuatilia katika kipindi chetu hichi kwamba kwa miujiza hakuna na miujiza hiyo haipatikani isipokuwa ni porojo tu na mazingaombwe watu wanafanya ili kujiingizia riziki ndogo ndogo za kula, maisha yaweze kwenda. Mimi sina la ziada, nikwambie tutakutana katika vipindi vyetu vijavyo vingine ili kupata faida nyingi katika studio yetu hii. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.